Hawa ni maelfu ya watu waliohudhuria katika kongamano kubwa la kihistoria lililofanyika jijini Dodoma. Mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer alifundisha neno lenye nguvu na kuwafungua watu wengi. Waliokuja wanatembelea magongo walipata uponyaji. Waliokuwa na madeni yalifutika kirahisi. Waliokuwa hawazioni siku zao baada ya upako waanza kuziona siku zao. Hivi ndivyo Mungu alivyomtumia mtumishi wake Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer katika kongamano kubwa la ukombozi wa nyayo pamoja na ukombozi wa ardhi katika jiji la Dodoma.
Leo ninakuachilia upako kwenye miguu yako, utabarikiwa kwa watoto katika jina la Yesu.
As I release anointing, you'll be blessed by your offspring.
Sio tu kuzaa, utazaa, na kama umezaa watoto wako waliko, kila nguvu inayowaendesha ya giza itaanguka, kila kinachowaharibia maisha kitaanguka, kila kinachopiga maisha yao kitaharibiwa, na watoto wako watabarikiwa, watatembea kwenye baraka.
And it will be blessed and all Jerusalem.
Sio kila mtu anafurahia ufanikiwe. Narudia, sio kila mtu anafurahia ufanikiwe.
I repeat, not everyone is happy that you prosper.
Leo kwa jina la Yesu, hata kama kuna kitu alikumezesha kitatoka, kuna kitu alikuwekea kitatoka kwa jina.
Today, in the name of Jesus, even if there's something that in the name of
Jana hapa niliongea nini?
Neno kwa wengine walikuwa wanadaiwa, leo wakirudi wanalipa madeni yao yote.
Nini kimetokea kwako?
Jana nilivyorudi tu nafika, mume wangu anaambia mke wangu, nimepata pesa, nataka nifute neno deni.
Ndio, akasema nimepata pesa, neno deni limekwisha.
Ndio.
Una siku zako muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Kuna hao walikuwa wanatumia haya magongo, jana wametembea. Sema amen. Yako wapi mengine? Toa. Wametembea kwa jina, kwa jina. Huyu hajaona siku zake miaka mingapi? Niliwaambia wengine mmepona huko huko, nenda kashuhudie. Na leo mkono wa Bwana unakufungua pale ulipo, in Jesus name. Mama, unalia nini?
Nafurahi.
Unafurahi. Miaka 7. Jana baada ya maombi nini kimetokea?
Leo saa 2 nimeona siku zangu.
Leo usiku asubuhi umelala hapa hapa.
Nimelala hapa.